Kuna baadhi ya sisi wanaume tunapigwa na wake zetu ndani ya nyumba, si uongo, lakini wanahofia kuambia maimamu kwamba twatwangwa na wake zetu majumbani. Mwanamke anapokuwa na hali hii, mwanamke anapokuwa mbabe ndani ya nyumba, yani kusema ni yeye, mwanamume hana usemi. Akishasema mwanamke ndani ya nyumba, basi mwanamume ni samaan wa ta'an, amesikia na kutii. Hapa itakuwa sio ndoa, ni ndoana hii, inakuwa ni mtihani Sheikh. Hata akitaka kuja na rafiki yake ndani ya nyumba, sharti kwanza amshauri mkewe, mke wangu we, kuna rafiki yangu kidogo, muda mrefu tumesoma pamoja, wallahi tumekutana juzi, naomba angalau kumwalika aje hapa. Amwambia sina haja na rafiki yako, na ukimleta ndani ya nyumba basi uiandike uiweke juu ya meza, yani maana yake talaka. Huoni kama ni mtihani shekhe huu? Na kwa sababu mwanamume kapenda, amekwisha, ameoza, bado kuzikwa tu, basi sam'an wa taa ya zaujati, nimesikia na kutii ewe mke wangu. Tena wanawake wana maneno ya fedhuli shekhe, maneno ya jeuri. Mwanamume siku moja akajaribu kuurudisha ule wanaume wake kwamba mimi sikubali bwana, kwa nini wewe unanitawala? Wallahi mwanamke anaweza kutoa maneno mazito sana. Anaweza kukwambia wewe ukiniona mimi wa nini, wewe nakuona wa kazi gani? Yaani ukiniona mimi sina maana kwako, basi mimi ndo nakuona kabisa una maana. Na ukisema utaniacha lini, kuna wenzako wasema watanipata lini. Wewe andika tu talaka uangalie, nachukuliwa juu kwa juu kama hautouma vidole. Sasa mwanamume akishaambiwa vile shekh, wallahi amekuwa mdogo kama piriton. Anaona ya kwamba akimuacha basi ni kama kwamba hatokuja pata mke mwingine ambaye atakuwa ni mutia, ambaye mwenye kutii, mwenye kunyenyekea. Anafikiri hivyo. Sitangazi talaka, lakini nazungumzia masala yanayopelekea watu kuachana kwenye ndoa zao.